Mtoto anakaa raha leo, anaenda kwa Mtipura ukasema kabakwa, kamfata mwanamme, lakini kutokana anapokwenda kule hawajaelewana. Swene kataka 200,000, unaona, kampa 100,000, hawajaelewana, kanibaka. Mtoto anabakwa, mtoto kuanzia mwaka mmoja, miezi mpaka kuendea, hana akili ndo kabakwa. Lakini mtoto katoka nyumbani, kavaa anavyotaka mwenyewe, kamfata mwanamme, ukifika kule anaenda kumwambia kabakwa, yule hajabakwa, yule kenda kajibakisha mwenyewe. Na sasa hivi tukiendelea hii tabia hii ya kuweka ndani watoto wanaume, watoto wanaume wote watatushinda, watakuwa hawamo ndani ya majumba. Shona, wote watakuwa wako kule jela, wengine wanafungwa, wengine wanaenda kwa rumande, wengine wanakwenda. Kwa sababu hii haki haiendi kwa mwanamke na mwanamme. Hii haki inakwenda kwa watoto wanaume tu, wanawake hawafuatili. Lakini hii kesi tunazozitaka sasa hivi ahukumiwe mwanamke na mwanamme, kwa sababu wanakuwa pamoja wale. Watoto wetu wamekuwa tamaa sana, tukubali tusikubali, watoto wetu wamekuwa tamaa. Tunajitahidi sisi kwa watoto, lakini watoto wamekuwa tamaa za nje, na hizi simu ndio zinaharibu. Simu, TV zinaharibu kabisa, na zishaharibika. Kwa sababu mimi kama sina simu, mwenzio hana simu, mwenzio ana simu anamfichia, akimfichia akifika wanaoneshana mambo yote. Kwa hiyo watoto wote wanasoma kwenye simu, watoto wote wanasoma kwenye simu sasa hivi, si wanawake si wanaume, wanasoma kwenye simu. Tukubalini, ulezi umetushinda. Ndio sasa naliliwa na ulimwengu.
Subiri anajibu kidogo, anataka kuongea.